Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz Kamjibu Wema Sepetu, na nadhani ukaribu wa Wema Sepetu pamoja na Diamond haujawahi kupotea.
Yep. Kweli.
Na hii kitu nadhani sasa leo timu Zari kule vipi ndugu yangu? Na Unaona wana hali gani huko?
Kina Zari watajisikia vibaya sana. Timu Zari wanajisikia vibaya sana. Unajua kama ulivyosema juzi kati ile wakina Juma Lokole kwamba nani Diamond na Wema na familia nzima ya Mama Dangote bado wanampenda sana Wema Sepetu. Alafu na Zari pia anakuwa na beef na Wema Sepetu kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kwenye familia ya Mama Dangote bado wanampenda. Ndio maana anakuwa anachukia, yani hana amani.
Kwa anataka amiliki nafasi peke yake.
Yani peke yake, yani maana yake asisikiki mwingine anayesifiwa sifiwa isipokuwa yeye mwenyewe Zari the Boss Lady. Sasa hapo ukiona Diamond anaanza kurudi kwa Wema na comment, manake Zari anajisikia vibaya. Zari anajisikia ovyo.
Timu yake kama naona jinsi ambavyo matumbo joto.
Na yani hapo lazima kidogo avurugike. Hata kama bosi wao asivurugika, lakini timu yao lazima wahahe.
Bwana Wema Sepetu ameweza kumposti Diamond kama ambavyo tumetoka kukwambia kwenye story ambayo imepita kwamba bwana, baada ya Diamond kuonekana design kama Twitter imechafuka kwa ajili yake.
Yep.
Kila mmoja akijaribu kusema lake, wengine wapo ambao wanasema kwamba Diamond bwana hawezi wakampigia kura kwa sababu ni CCM. Wengine wanasema Diamond hatuwezi tukampigia kura kwa sababu akipata ile tuzo atakuja kutuchamba. Wengine wanasema hatuwezi tukampigia tu kura kwa sababu tuna uadui naye kama vile Chibaba na vitu kama vile.
Utakuwa ndo kama fimbo. Okay.
Wema Sepetu bwana kamposti hapa Diamond alafu na kusema kwamba go get them Simba. Baada ya kuandika hivyo Diamond bwana akaona asikae kimya, au sio?
Sio vizuri.
Mtu kapoteza bando lake. Diamond anasemaga kwamba huwezi ukaja mimi ukaniambia unataka ufanye biashara na mimi alafu ukanipa pesa ndogo.
Okay.
Ukaomba nikupostia kwenye Instagram yangu. Kwanza nimenunua simu kwa gharama kubwa.
Kuna simu.
Kuna vocha ya bando kwa gharama kubwa, muda wangu pia.
Alafu wewe.
Alafu kwa hata Wema Sepetu kuchukua muda wake hivyo, amenunua simu kwa gharama kubwa, bando lake bei kubwa, alafu anakuja kuposti wewe alafu nakausha.
Yeah. Okay. Alafu anakuja na kuposti wewe unavunga, ndo ile ya Diva.
Ndio ile Diva kwamba kuna wasanii wengine wanajisikia ukimposti eti haji kucomment wala kulike.
Wala kulike.
Unafanyaje mtu kama huyo?
Okay.
Sasa Diamond bwana hajataka hayo yote, amekuja kucomment hapa na kusema kwamba one time for Swahili Nation, alafu akaweka fire na bomb kulipuka.
Okay.
Hii Swahili Nation hii ndugu yangu, kuna utata mwingi sana kwamba wenda ikawa ndo jina la albamu yake.
Okay. Ndo jina la albamu Swahili Nation.
Swahili Nation.
Huenda tusubiri tuone kwa sababu wakati tunasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika mpaka siku ambayo atakapotoa albamu tutajua kwamba jina ni
Wenda. Sio kwamba tu pale tuseme siku ambayo albamu tuseme inshallah.
Yeah, inshallah, kwa sababu unaweza kwamba kesho hatupo au kesho ndo kiama. Kwa maana tuseme inshallah.
Baada ya Diamond bwana kusema hivyo kwamba one time for Swahili Nation, huyu hapa anaitwa Alphonse amekuja na kusema kwamba Simba kama Simba tunakukubali mno mwamba. Huyu hapa anaitwa Michael Charles amekuja na kusema kwamba Diamond ye nakukubali sana brother, wewe ni moto. Huyu hapa anaitwa Anis anasema kwamba Diamond ye Simba, Simba spirit, afa kuweka emoji ya kunyosha mikono juu.
Sawa sawa.
Zohaben hapa amekuja na kusema kwamba Diamond afadhali umejibu, hata hivyo otherwise Wema wangu angetukanwa leo du. Anasema kwamba kama vipi rudianeni bwana, mie niburudike, kwani shingapi?
Yaani mtu anapitia mle mle anasifa na kampeni mle mle inapita. Rudianeni, anakumbushia.
Anasema kwamba light kama Diamond asingejibu leo kidogo.
Asingejibu. Wema angeambiwa unajipendekeza.
Hivi kweli?
Lazima zingetokea zile timu unajipendekeza si nini, ameshakataa, unaamua tu kujirudisha rudisha. Lakini Diamond kidogo kwa heshima yeye pia kwamba mtu ametumia muda wake, bando lake kuni appreciate, lazima na mimi kidogo nionyeshe ungwana. Kwa kama ungwana ndio hivyo, amekuja kucomment kuonyesha kwamba namkubali.
Yeah. Huyu hapa mwingine anaitwa K Baraka amekuja na kusema kwamba yani kabisa leo timu Zari wangemtukana mno. Huyu hapa mwingine anasema anaitwa Opio TZ amekuja na kusema kwamba Diamond ye nakukubali sana. Huyu hapa anaitwa Senenke amekuja na kusema Diamond alafu akanyosha mikono juu.
Okay.
Mnyama mkali Ojia amekuja na kusema kwamba Diamond, alafu akaweka emoji za Simba Simba.
Wewe Simba.
Huyu hapa anaitwa Sadrai, anaitwa Sadrua. Kwamba anaitwa Sadru Abeid amekuja na kusema kwamba Diamond, nakushukuru sana ise. Huyu hapa anaitwa Ndoka Brand amekuja na kusema Diamond wewe ni king. Huyu hapa anaitwa Victoria Dominic amekuja na kusema kwamba Diamond, hebu muoe huyu mwanamke bwana, maana nawapenda kichizi. But point, unatuwakilisha Tanzania vizuri brother, wacha wengine wapige makelele, wewe wanyoshe. Ndo Simba
Simba wewe. Wewe usiongee sana, kazi ndo ziongee. Endelea kuwanyosha.
Anataka warudiane, lakini
Wanapenda sana. Unajua ukija kwa timu Wema hizo comment lazima zitakuwepo. Ukienda kwa timu Zari hizo comment lazima utazikuta. Kwa hiyo ni zile timu ambao wanapenda hizi cup, yani kuna timu Wema wanapenda Wema akiwa na Diamond, Diamond akiwa na Wema. Timu Zari kuna watu wanaopenda Zari akiwa na Diamond. Umeona? Kwa hiyo ndo hizo lazima utakutana nazo.
Sasa kwamba Diamond, mwanangu anakukalia kooni lakini utashinda. Sasa kwamba nitwa Monica amekuja na kusema Diamond, all the best. Huyu hapa anaitwa Mo Platnumz amekuja na kusema kwamba Simba kama Simba. Disha hapa amekuja na kusema kwamba Diamond, naomba mahusiano yenu yarudiwe rudiwe please.
Kwa sababu kipindi wengine mahusiano yao yapo hatukuwa na smartphone, naomba yarudiwe. Yarudiwe.
Huyu hapa mwingine anajiita nani huyu? Anaitwa Colonel amekuja na kusema kwamba Diamond kaka, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mzigo unaleta nyumbani. Huyu hapa anaitwa Truthia amekuja na kusema kwamba Diamond, wakati mko wapenzi sisi wengine hatukuwepo, tunaomba mapenzi yenu yarudiwe. Huyu hapa anajiita anaitwa nani? Akibalu. Anaitwa Akiba. Akiba Kabura. Akiba Kabura amekuja kusema kwamba Diamond, the King Diamond Platnumz Simba, kwa nguvu zake Allah utazidi kuwa Diamond Platnumz tu Mwingine anaitwa Turuthia amekuja na kusema kwamba irudiwe praise.
siku zote.
Mwingine anaitwa Vivian amekuja na kusema kwamba na vile nilisikia kwamba Wema Sepetu akisema walifanya covenant ya damu. Anasema unajua hiyo kitu inakuaga very very serious in African tradition. Anasema ndio maana hadi waleo wawili hawa hawajasettle in any relationship cause hiyo damu, kwa sababu ya hiyo damu. Anasema kwamba na wataishi hivyo hivyo bila kuwa in a serious relationship or marriage. They should just rethink their love again.
Okay. Kwamba kulingana na tamaduni za Kiafrika kiapo chao hicho kitatembea, maana yake hawatakuwa na mahusiano permanent yote.
Wanabidi wa rethink and rekindle their love. Sasa kwamba Diamond du, heshima kwako brother. Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.